E bana, huwa siku zote tunasema mtalaka atongozwi, lakini pia ukishaamua kwamba umezaa na mwanamke, huwa njia ya kuachana ama kukaa mbali sana na yule mwanamke inakuwa ni ngumu sana. Lakini kuna kitu kinaitwa upendo. Upendo unaweza kusababisha basi ukaendelea kudumu na mtu fulani kwenye mahusiano. Hii imekuja upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady. Tutakuwa tunamzungumzia mama watano, mwanamke wa kipekee ambaye alianza kumpatia Diamond Platnumz sifa ya kuitwa baba hapa Bongo hapa mjini. E bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo Zari yale picha mapicha na Diamond Platnumz yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Yale mapicha yamekuwa ndio story sasa hivi. Ukiingia Instagram, lakini pia Twitter, Facebook utakutana na hizi vitu ambavyo nakueleza sasa hivi. Kwanza picha hizo, ukaribu wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady umekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mengi ambayo watu wanajiuliza. Kwanza kabisa watu wanajiuliza kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa nini wamekuwa na ule ukaribu? Unajua ile closest yao imekuwa ya zamani, yani wamerudi mule ambako tulikuwepo. Kwa hiyo wamekuwa so close to each other. Kwa hiyo mpaka watu wanajiuliza maswali mengi, wakasema ina maana ili penzi halifi na ni upendo wa dhati, ndio maana mama wa watoto wake wawili ambaye ni Zari the Boss Lady hawezi kumkatia ile juu kwa juu Diamond Platnumz. Kuna siri nzito ambayo inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Tumezoea Zari ni mwanamke wa sheria, ni mwanamke anayejiamini kwa sababu ya pesa zake na ujasiriamali ni moja pia kati ya ngao yake kubwa, mfanyabiashara mkubwa, lakini pia ni mwanamke ambaye anao jeuri ya pesa, anajidai. Watu wanaamini kabisa kwamba anapata kiburi pia kwa sababu anaamini kwamba ipo, ana pa kutegemea, anajitegemea mwenyewe, lakini pia ana watoto ambao wanawawezesha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana watu wengi wanaamini mwanamke ambaye hawezi kurudi nyuma kwa namna yoyote ile. Sasa kiukweli watu wameshangazwa na Zari kuwa mdhaifu kwa Diamond Platnumz. Hapa ni kwa nini tunazungumza hivyo? Ni ule ukaribu tuliouona kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, lakini ukiachilia mbali kwamba Zari kwa kipindi hiki tulikuwa tumeshuhudia akiwa na picha kuhusiana na yeye na yule King Bae wake, lakini imekuwa ndivyo sivyo jamani. King Bae kama amepigwa kibuti kwa hizi siku kadhaa ambazo Diamond Platnumz amekuwa South Africa. Bado Diamond Platnumz ni kukumbushe tu kwamba yuko South Africa na ataendelea kukaa South Africa ndani ya mwezi mmoja, na hapa tunahesabu tayari ameshazikata wiki 2, lakini anaendelea kukaa mpaka atakapomaliza mwezi mzima kwa ajili ya maandalizi ya album, yani yuko chimbo kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake nje ya nchi huko South Africa. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba tumeona weekend alikuwa na spend time na Tiffah, Nilani pamoja na Zari, lakini tukaona mpaka wamefika ndani tena ile dina tena, tumeona kabisa kwamba anazidi kuwa karibu karibu na Zari the Boss Lady. Lakini Diamond, kabla ya kusogezea ukaribu, hizo picha zilivyozua gumzo na kauli ya Diamond Platnumz kuandika kwenye Insta story kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu amekuwa na subra, amekuwa mvumilivu, ukiachilia mbali kwamba amezaa na wanawake watatu tofauti, lakini bado anaamini ya kwamba Mungu akijalia na akibariki ikawa heri, basi mwaka huu hapa ataoa. Ndivyo ambavyo alizungumza, aliandika kwenye Insta story, at the end of the day akaja akafuta, lakini tunaamini kabisa kwamba alimaanisha na ndio maana aliandika, lakini ili asiwafaidishe wengi zaidi, kwa sababu ukiamua kuwa msanii kuna mambo fulani unaamua kuweka private kwa vile ambavyo wewe umetaka kuwa na mipaka. Ndio basi tukaona ya kwamba amefuta akaondoka kabisa ile posti, lakini sisi ambao tulikuwa tuko updated pamoja na yeye tukawa tayari tumeshapata zile update kwamba amedai ya kwamba atafunga ndoa. Unaona, watu wakajiuliza hivi King Bae anajisikiaje hapo ambako yupo, kwa sababu amemchezea tu kaka wa watu. Wakawa sasa wanamganda Zari the Boss Lady, kwa sababu tuliona alitupostia yuko na King Bae akawa na kula good time na yule kaka, lakini tukaona at the end of the day sasa Diamond amefika South Africa, Diamond amereplace ile nafasi ya King Bae wa Zari the Boss Lady, na ndiye ambaye anakula good time sasa hivi na Zari the Boss Lady, kwa sababu hatuoni zile picha Zari akiwa anatupostia picha mpya akiwa na King Bae, hatuoni tena zile clip za video akiwa na King Bae. Inamaanisha kwamba safari ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, kwenye ile penzi ambalo lilikuwa linasumbua hapo Bongo, tupe asilimia 65, alafu hizo asilimia nyingine basi 35 tutawaachia wale wapenda nao, tukiamini kabisa kwamba watazijazia na tutapata majibu sahihi ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yataendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kuhusiana na King Bae hatujajua.
Inakuwaje, lakini Diamond Platnumz tumeshazoea ni mwanaume ambaye anatupromise kuoa since and since, lakini hajawahi kufikia pale ambapo sisi tunataka aweze kufika. Hajawahi kufikia lile lengo letu sisi mafans kutaka yeye aingie kwenye ndoa, atengeneze historia kama wasanii wengine ambao wako kwenye ndoa zao, wasanii wengine ambao wamedumu kwenye mahusiano na mwanamke mmoja, hata kama wamezaa nje, lakini wanaye tayari mke wa ndoa. Tukija kwa Alikiba ambaye ni moja kati ya agement ya Diamond Platnumz kuanzia kwenye mziki, lakini pia kuanzia kwenye agement kawaida, basi tunaweza tukasema ya kwamba hana budi Diamond Platnumz naye kuamua sasa kuchukua maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Watu wengine wakawa wanasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Diamond Platnumz ni Muislamu, ni moja pia kati ya mtu ambaye angetakiwa kuwa kioo cha jamii na kuonyesha ile distance kati yake yeye pamoja na wapenzi wake, kwa sababu kwa upande huu wa sasa hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anatakiwa basi ahakikishe kabisa kwamba dua ndio kitu cha mbele, yani kipaumbele chake. Kiukweli tumeona watu jinsi ambavyo wanazungumza, wanadai kwamba hivi Zari the Boss Lady kwa namna ambavyo ameamua kujiachia, amejiachia kabisa, amerelax kwa Diamond Platnumz, means kwamba at the end of the day akija kutendwa tena atakuja kutulilia, tutaona tena zile exclusive interview BBC, ama sasa hivi ataenda upande wa pili kwenye CNN, ama ataenda pia Al Jazeera, watu wanazungumza tu as jokes kama tunavyofahamu fans comment zile. Kwa hiyo tukaleta basi wasiwasi ya kwamba Diamond Platnumz anaweza asibadilike, anaweza katimiza yale mengi ambayo alikuwa ameyazungumza kwamba at this 2021 huu mwaka bana upiti hivi hivi, lazima tu atamuoa mwanamke amweke ndani. Hatujajua ni Diamond Platnumz atamuoa Zari ama Diamond Platnumz atamuoa Tanasha ama atakuwa ni mwanamke gani huyo ambaye atakuwa ndani. E bana, sisi tupo tumekaa, ni mkao wa kula tu sasa hivi wa kumega story kama hizi hapa, na mimi nakuchambulia na kupa zile ambazo ni updating ambazo kwa sasa hivi zinasumbua sana hapa kibongobongo na ndio ziko kwenye trending story katika 255. Tuko pamoja na Diamond Platnumz siku ya leo, lakini tukipaa tukifly mpaka South Africa tumemchukua bidada Zari the Boss Lady ambaye watu wengi wanajiuliza kuhusiana na hizi picha ambazo sasa hivi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimnadi ya kwamba yeye Zari the Boss Lady anashindwa kabisa kumkatilia mbali Diamond Platnumz na kumsahau, watu wakiamini ya kwamba hili ndio penzi la dhati halifi leo kesho na kesho kutwa. Na tukiangalia tu ile kibongobongo, tukiangalia uhalisia kati ya penzi la Zari na Diamond Platnumz na maex wengine wa Diamond Platnumz, tunapata ujumbe ya kwamba ex pekee ambaye ana ukaribu wa dhati na akiwa na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz anatabasamu sana, basi tumeamini ya kwamba ni Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeona kuanzia alivyoingia South Africa na mpaka sasa hivi namna ambavyo Diamond Platnumz anazidi kukaa South Africa. Tumeona mambo mengi ambayo yanatokea, tumeona vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo hakuna mpenzi wa Diamond Platnumz ama ambaye amepita amewahi kufanya vitu hivi kwa Diamond Platnumz kama hivyo ambavyo anavifanya akiwa na Zari the Boss Lady. Mimi ni entertainer wako Aniana, kazi yako wewe ni kusubscribe na kutufuatilia na kusubscribe, basi unahakikisha kabisa ya kwamba una turn on pia notification ili wa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Na Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa majina mawili tu, yani unaandika Bongo Touch. Bye bye. Bongo.